Wa binadamu unahitaji moyo kusafirisha kiwango fulani cha damu kwenye viungo vyote ili kufanya kazi vizuri. Moyo wa binadamu unapaswa kusafirisha asilimia 50 kwenda juu ya damu. Kiwango hiki kikiwa chini, basi kuna hatari ya moyo kufeli. Kati ya matatizo yanayoweka moyo kwenye hatari ya kufeli ni pamoja na shinikizo la damu, uvutaji sigara, kuwa na uzito mwingi mwilini na ukosefu wa mazoezi.
Shinikizo la damu ikiwa haijatibiwa vizuri, wengine wanazaliwa na hiyo shida, mishipa kujaa mafuta, kwa mishipa ya moyo kujaa mafuta, wengine wanakuwa na shida ya inaitangwa rheumatic heart disease, mahali bakteria yenye inasababisha sore throat inaenda ina affect hiyo milango ya valve za moyo, unakuta hiyo ina affect na moyo ina fail. Wengine ukibeba mimba, wakati unapozaa hiyo moyo inashindwa kuendelea, ina fail. Hiyo ni sababu ingine ile tunaitanga postpartum cardiomyopathy.
Kushindwa kupumua au uchovu wa haraka ni baadhi ya dalili za moyo unaofeli. Hata hivyo, madaktari wanahitaji kufanya vipimo ili kubaini haswa chanzo cha moyo kufeli.
Milango ya moyo ukiweka hii kala hapo,
Matibabu yanatolewa kulingana na dalili na tatizo lililopelekea moyo kufeli.
kulingana na ile imefanya moyo wako kufail, ndio tutakupatia matibabu. Wengine moyo wao imefail kwa sababu mishipa yao imefungana. Matibabu moja ya mtu mwenye ako na hiyo mishipa imefungana, hiyo tunaitanga heart attack. Kuna dawa watapewa kama start, lakini kuna level ingine ya matibabu ya mtu mwenye ako na heart attack ambao tunampeleka, tunamfanyia kitu inaitwa coronary angiogram. Ni test ambayo tunaingia kwa mishipa, tunaangalia mahali hiyo mishipa imefungana na anafunguliwa. Tunafanya hiyo pande ya muscles ya moyo yenye ilikuwa imekufa ifunguke. Hiyo ni matibabu moja. Ya pili, wengine unakuta tu moyo imekuwa kubwa na haina nguvu. Watu kama hao kuna madawa tunawapatia. Wakikunywa hiyo dawa kwa uaminifu wanapona.
Wakati mwingine, mgonjwa analazimika kutumia madawa kwa maisha yake yote au hata kufanyiwa upasuaji. Hata hivyo, haimaanishi kwamba mgonjwa hawezi kuishi maisha ya kawaida iwapo moyo wake umefeli.
Wengine unakuta imefeli kiwango ya kwamba hata mkiwapatia dawa haiwezi kufanya kazi. Tunawawekea gadget ingine ambayo inasaidia moyo kupata nguvu. Kwa kizungu tunaitanga CRT. Unakuta mtu ako na heart failure, akiwekewa hiyo gadget anapona, anaishi maisha ya kawaida na anaishi vile angeishi.